Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim, na kuna vitu zingine naona ikifanyika katika nchi yetu nashangaa kabisa, nashangaa kabisa. Yaani mtu kama Atwoli anafungua mdomo yake jana kule Vihiga, anasema eti Waluhya wako kwa two term. Hawa ndio watu wana drag nchi yetu into borehole. Hawa ndio watu wanapeleka nchi yetu inakuwa nchi yenye hata biashara haiwezi fanyika. Atwoli ndiye amesimamia COTU, lakini unapata wafanyikazi wanaumia sana, wafanyikazi wanaumia, be it Kenya, be it outside. Kenyans who are working outside, they are really suffering in the hands of Atwoli. Atwoli is doing nothing on that. Atwoli is totally doing nothing on that. Then yeye anapanua mdomo na tumbo kubwa kwa sababu yeye ameshiba, anakunywa kofi kila time uko ofisi yake, aoni uchungu yenye Waluhya wanapitia. Waluhya wanaumia sana katika nchi yetu ya Kenya. Then kwa sababu yeye anakula pesa na yako kwa serikali anasema Waluhya wako kwa two term. Two term gani? Waluhya wagani wenye wako kwa two term waniambie. Waluhya kama mko kwa two term mtuambie kama mko kwa two term. According to the statement of Atwoli. Waluhya watuambie. These are gibberish leaders. Leaders who does not care about a common mwananchi. They just care for their own stomach. And this is why I'm telling all Kenyans, 2027, 2027, let's send all these dustbins out. Tunawapeleka nyumbani. Tunawapeleka nyumbani. Ati Atwoli sasa ndio msemaji ya Waluhya wapi? Lini? Ilianza when? Wapi? Siku gani? Atwoli mmoja huyu mwenye hajaandika hata mwendawazimu kazi. Anaweza simamia Waluhya kama nani?
Na wao wasichana wadogo dogo.
Kazi yake ni kuoa wasichana wadogo wadogo.
Defilement.
Kazi ya Atwoli ni kuoa wasichana wadogo wadogo.
Kama nani?
Hataki kuona msichana mdogo mwenye ana shine matako, hataki. Na mwenye ako na figure 8, Atwoli hataki kuona msichana mwenye ako na figure 8 na ni mdogo under 18.
Kilobi ni
Hizo ndio vitu anapenda. Na tumemuona, tumekuonea 18 wewe Atwoli.
pia
Tumekuonea 18. Wasichana wadogo Atwoli hataki kuona. Hizi ma restaurants zote zinajua Atwoli.
na tumbo imenini.
Tumbo nayo iko juu. Na wasichana ni wadogo, petite. Sijui unafinanga aje. Wasichana wetu nini pia mnataka kupenda pesa sana. Mzee kama Atwoli juu ako na pesa akikukatia unaingia. Sisi juu hatuna pesa na wewe ni petite, wewe ni rika yetu, tukikukatia unatoka. Kwa sababu hatuna pesa.
Tutaoa msichana wa mezani.
William Samoei Ruto.
Anataka tuoe nini?
William Samoei Ruto. Do not think that backup ya Atwoli will return you into that seat. No. That is a big no. Eti Atwoli akupe kura. Eti Atwoli ako na yeye ni msemaji ya wakura, ya Wakenya, ya Waluhya, akupe kura. There is no vote you will get from Luhyaland. There is no vote you will get from Luhyaland. William Samoei Ruto, I Oriati Bim, I'm promising you. Kama bado Wakenya wanaumia, kama bado Wakenya wana kazi, there is no votes you are going to get, not even in Luhyaland. In all this country, in this country, hakuna votes unaenda kupata. People are tired, people are suffering, people are going through a lot, but Ruto is looping their money. Ruto is overtasking this country. So sisi tunasema William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Watu wako skilled, watu wako na masomo kwa akili yao, lakini hakuna kazi wanapata. Watu kama Atwoli ndio wanakula pesa ya serikali, but they are doing nothing. Their work is to grow their stomach, but kitu wanafanya hakuna, zero work. So gibberish, pure balderdash, nonsensical. Na mimi nataka kuambia Waluhya, mtu yenye sahi mnaweza fuata ni watu wawili from Western. Waluhya mko na maviongozi wawili from Western, na msikubali ama viongozi wawili wapotee maji. Huyu ni George Natembeya na huyu ni Edwin Sifuna. Hao ndio Waluhya wawili maviongozi wamejitokeza, na ndio watu wenye wanaweza simama na Luhyaland, na ndio watu wako na kura Luhyaland. Msidanganywe na mtu kama Atwoli, msidanganywe na mtu kama Mudavadi Wetangula. Those leaders are so useless. Hakuna kitu wanaweza saidia nayo. Kazi ya Wetangula, kazi yake ni kupanga magunzi. Magunzi tu, kazi yake ni kupangia watu wenye wa mtaki magunzi. Mudavadi kazi yake ni kukunywa kofi na kulala kama mwenda wazimu. Hizo ndio kazi yao, but they cannot stand with their own people. They cannot. So mimi naambia William Samoei Ruto, Labor Day ilikuwa labor, na hiyo Labor Day ilikuwa tu ya watu wa two term, haikuwa yetu. Sisi watu wa one term tuko na Labor Day yetu inakuja. Labor Day yetu inakuja, na whether inaweza kuja Meru ama inaweza enda Kisii. Hapo ndio Labor Day yetu itakuwa. Sisi hatuwezi kuwa mtu mwenye tuna support William Samoei Ruto na watu wanaumia. Hatuwezi. Ruto, watu wanaumia kama ujui baba. Watu wanaumia kwa hii nchi yetu ya Kenya. Wengine wanakuwa kahaba, wengine wanauza kidney, wengine wanafanya vitu zingine mbaya mbaya ili wakule. So tunaambia William Samoei Ruto, you don't have our votes as Gen Zs, as millennials, as everyone living in this country. You don't, our votes does not count to William Samoei Ruto. The only person who we will put as a presidential candidate, na hii tumetangaza not once, not twice, not thrice. Now do whatever you want to do for him. But the only person who will stand as a presidential candidate 2027, mwenye atapeleka huyu corrupt man nyumbani, mwenye atapeleka huyu mtu hana huruma na Wakenya nyumbani, ni none other than Mwakili James Bob Aggrey Orengo. Huyu ndio mtu anaweza kupeleka Ruto nyumbani, kwa sababu James Orengo ako na experience. James Orengo ako amejua kila kona ya hii nchi. James Orengo anajua taxation yenye inakuwa collected every decade year. James Orengo ako na experience ya kucontrol economy ya hii nchi. Na this is the person we are going to stand with coming 2027 as our president. The man mwenye ako na sympathy kwa moyo yake. The man mwenye hajawahi ua hata umbu, James Orengo. Na huyu ndio mtu tunaenda kupigia kura. We cannot be suffering in our own country, yet we have leaders. What are they doing for? What are they leaders for? Wanatufanyia nini? Na ni maviongozi wanatufanyia nini? Unapata mtu hajasoma kwa ofisi. We mtu uko na madegree, uko na diploma, PhD, uko chini hapa unalamba mawe. So tunaambia James Orengo, usitu disappoint. Kenyans has agreed. Gen Z has agreed ya kwamba wewe ndio unakuwa presidential candidate. Nikimalizia, tunataka kusema Nairobians, kwa sababu we live in Nairobi, we must talk about Nairobi. Nairobi, this is our capital city and this is our business and we are living in Nairobi.
And our
We are doing everything in Nairobi. Our families, relatives are in Nairobi. Tunasema because Sakaja ameshindwa kufanya kazi, because Sakaja is a dimple shower. Sisi tunasema 2027 tunaleta Babu Owino kukuwa governor wa Nairobi.
Ndio.
And there is no joke about it.
Sakaja arudi
And we shall not sympathize with anyone. Babu Owino anakuwa kukua, anaenda kukua Nairobi governor. And hakuna mtu mwenye anaenda kuzuia hiyo. Hakuna. Hata waofu mwenyewe akifufuka hawezi zuia Babu kukua governor.
Hata ule bubu.
Babu anaenda kukua governor wa Nairobi. So Wakenya mkuwe ready. Coming 2027 Babu ndio governor wa Nairobi, kwa sababu ni Babu bila tabu, hata bila jawabu ni Babu. Tunataka Babu aendeshe hii nchi because this is a capital city bwana. Capital city iwezi kuwa ikirain tu 5 minutes. Yani sewer lines imejaa kila mahali. Nairobi City workers from nini hapa City Hall walipwi, eh?
Ati pastor ndiye anafanya kwa
Kanjo wanaumia, Kanjo walipwi pesa yao at the right time. These people has their families, these people has the bill to pay, but they are not being paid.
ati pastor ndio firefighter.
Babu Owino atafanya hizo zawabu zote. Babu Owino atakuwa governor.
Pastor anafanya firefighting.
Hata William Ruto ufanye nini, utumie means gani, 2027 we are going to stand behind Babu Owino to be the governor of Nairobi. Mtu yote mwenye anataka kuzuia zuie. Oburu Odinga, we na sitaki kukuongelea juu we hakuna nguvu ya kuzuia Babu Owino kukuwa governor. Gladys Wanga, you are talking a lot in social media. You are sending your bloggers so that they can do what? English pia inapotea.
Intimidate.
Eh?
They can intimidate.
They can not intimidate. Wana ili watusi nani wa insult huyu Millie Odhiambo. Tunataka kuambia Gladys Wanga ya kwamba wewe kwanza usha lose ground, wewe kwanza ni betrayer, umebetray ODM, umebetray party ya baba Raila Amolo Odinga, umebetray familia ya Odinga Oginga. Kwa sababu gani? Raila Amolo Odinga before he dies, Raila Amolo Odinga stated very well and we are not deaf. Tulisikia vizuri ya kwamba Raila Amolo Odinga alisema na mdomo yake ya kwamba who told you? Who told you that ODM will not represent Presidential candidate coming 2027. Then Gladys Wanga anafungua mdomo, ako na ufala, ako na ujinga, anasema ati yao wako broad base as 2032. Kwa sababu you don't have vision and mission to transform the lives of Kenyans. That's why unafungua mdomo eti wewe 2032 ndio mtaongea, 2027 ni William Samoei Ruto. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kukuchagua. Tunaambia Millie Odhiambo, shikilia hapo mama, sisi tuko na wewe. You are the people who started ODM. You are the people who stand by Raila Amolo Odinga. You are the people who never betrayed Raila Amolo Odinga. Millie Odhiambo, Millie Odhiambo, Gladys Wanga sikuleta ufala na ukumbaki ni mingi. Gladys Wanga ni hizi tu. Gladys Wanga ni hizi. So tunaambia Millie Odhiambo, sisi tuko na wewe, tunaona projects yenye unafanya, tunaona kazi yenye unafanya super, tunaona. Gladys Wanga tuonyeshe kazi anafanya. Kama sio kazi za national government, atuonyeshe kazi yeye kama Gladys Nyasuna Wanga amefanya. Kama sio kulipa watu watusi James Orengo hapa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Bunge la Mwananchi Jacaranda was meant so that we can spread truth from Kenyans to Kenyans.
Tieki tieki. Mago werigo mago
Lakini unapata Gladys Wanga anatuma watu watusi James Orengo. Huyo ndio party leader, huyo ndio everything. Na women rep Nairobi ni none other than Tabitha Mutinda kwa kazi mzuri yenye anafanyia wana Nairobi, kwa kusimama na kwa kusomesha wana Nairobi.
me Tabitha Mutinda jani Tabitha Mutinda jani pea kitu nini?
Asanteni sana.
Ni Muga Lamek na mimi ni youth leader Nairobi.
MC Experience.
Na ukiona nimeamka leo nataka kuongea, ujue mimi ndio sauti ya nchi, na nikisema ni hivyo. Mimi nataka kuambia wana Kenya, for the longest time tumeona serikali zingine venye ziko na venye zilikuwa na kazi ambazo wamefanya. Leo hii William Samoei Ruto amejenga 25,000 tarmac roads Kenya mzima, compared na ile serikali ambayo ilipita walijenga 11,000 roads. Leo hii mimi naona affordable housing project ikiendelea. Kuna wale vijana zaidi ya 100,000 wako kwa kazi ya digital economy project. Pia kuna wale wanapata kazi ughaibuni. Mimi nataka kuwauliza wana Kenya, inaweza kuwa shida ya Ruto kubwa ni kutokuwa hatoki Central Kenya, ndio maana mnasema ati yeye ni one term. Unajua, mimi nilikuwa kwa maandamano ya 2022, tulipinga matokeo ya uchaguzi pale Kisii. Ikaendelea hivyo tena, tukakuja kama GenZ, ndio baba akatuambia wacha tufanye na broad based government. Mimi nataka kuwauliza nyinyi, ati munasema ati life living cost is too high. Mimi nataka kuwauliza 2022 personally nilinunua unga hii ya jembe at 270. Leo hii unga ni pesa ngapi? Hapa Soweto hata wanamedia wanajua ni 110, kuna hadi ya 80 shillings. Mnaona?
Yaite.
Sasa lazima tupe serikali wakati wake wa kufanya. Iwezekani ati wewe wakati unapata ati wengine si wa Kenya, wengine wakipata ati wao nyinyi ndio wa Kenya. My friend, hakuna mtu alikuja hii Kenya through invitation. There is something that happened yenye ikatufanya tukafika hapa Kenya. So tuwachane na mambo ya fitina na ujinga yenye munaendeleza hapo nyuma. Sisi tumeamua mambo ni broad base na kila kitu. Nimesikia kuna mama mwingine hapa tu anapiga kelele, anabweka bweka kama unajua, ukiona mbwa kwa matanga ameenda, usipige hiyo umbwa, sababu hata mwenye umbwa pia ako around. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wacha mambo ya kupigania tumbo yako unaweka wana Central. Hakuna mtu wako na shida na Wakikuyu. Wakikuyu ni ndugu zetu, twafanya nao kazi, twasoma nao shuleni na tunafanya nao biashara mingi mingi sana nchi hii. Therefore, kama uko na issue na hii administration ambayo we mwenyewe ndio uliweka, ukasema utaweka mitego kila mahali kila mahali, Wacha kutuambia ati serikali iko na shida. Wewe, kuna barabara inapita kwako, ulipewa kickback ya 150 million Gachagua. Mbona hiyo hukuongelelea? Mbona ya William Samoei Ruto unaona? Kuna pia damu unahusika nayo ambayo ulipewa kickback bado, mbona hiyo hujaiongelea? Wewe unaona tu serikali, wewe ukiota Ruto, ukienda msalani Ruto, ukienda sokoni Ruto, ukienda kusanya sadaka kwa kanisa ni Ruto. Sisi tumeamua, na nataka kuambia vijana, we might not tunaweza kuwa tuna blame Ruto saa hii, lakini hapo mbele we might need him again. We can't deny for a fact that Kenyans saa hii wanapitia maneno magumu, lakini it calls for sacrifice ndio tupige hatua ya kimaendeleo. Na nikimalizia jambo ya pili, hii mambo ya mzee, mzee mfupi, mzee tumbo round, mzee ambaye ako na wasichana wadogo wadogo, mzee ambaye ako confused hii Kenya, Atwoli. Atwoli, mimi nimezaliwa uko Kotu. Leo hii mimi niko na makaratasi zangu, sijui watu wanafaa kuretire na mwaka gani. Unatoka lini? Mimi ndio sasa nikuwe SG ya Kotu, because kama ni skills niko nayo, kama niko na kila kitu, hakuna kitu unanishinda nayo Atwoli. Na kama ni uongo, tuende tupewe makaratasi exams general, wacha hiyo ya specific general examination tufanye na Atwoli, tuone nani atashinda mwenyewe mwingine. Hatuwezi kuwa katika nchi ambaye mtu anapewa kazi kulingana na, hapana. It is high time we need changes, sababu wale ambao wanafanya katika wale civil servants wa Kenya, hakuna hata mtu mmoja ni rika ya Atwoli. Tunataka mtu ambaye ni mdogo, mtu ambaye ako na akili shupavu, mtu ambaye anajua nini inaendelea, kama Lamek Muga hapa. Nikuwe SG wa COTU ndio nipiganie haki ya wafanyikazi wa serikali na private sector.
Anza na Wajakaranda.
Ati wewe tulia baba.
Pole.
Ati wewe kila wakati ati jana tulikuwa na Labor Day, hatujasikia anything kwa salary. Wewe kazi yako ati uko na department ya bibi, mwingine yako station fulani, mwingine yako mahali fulani, mwingine yako mahali fulani. Hapana Atwoli bwana, achia sisi nafasi. Sasa wacha niingie kwa Linda Mwananchi. Hakuna mtu anaogopa mtu hapa,
Ingia, ingia.
Uko na 2 minutes, 2 minutes.
hakuna mtu anaogopa,
Uko na lawyer?
hakuna mtu anaogopa mtu hapa, na sote ni wanaume. Nilizaliwa siku moja na siku moja inshallah nitafuata watangulizi wangu. Mimi nataka kuambia wanalinda wananchi, wacheni siasa za uchochezi, siasa za upumbavu na siasa za kifua.
Aizo. Donga da wuoyo. Aizo, ada wuoyo.
Hakuna mtu hana kifua. Wewe ukiniambia ati goons will meet goons, chuma chako kimotoni, na tunakupimia ile itaingiana na wewe size yako one by one.
Ada wuoyo.
Ikifika hiyo wakati tutaonana.
Joma
You cannot lag us behind every now and again at because of your selfish interest. As a country we must move forward.
Atwoli amefanya nini?
Leo hii wale ambao walikuwa wana celebrate kifo cha Raila wana donate pesa inaenda pale Nyanza, Wajaluo wanapigana wenyewe kwa wenyewe, halafu mnatuambia ati one time, ati sijui maandamano ndio ilisaidia watu wakapata kazi broad base. Maandamano haikuwa inafanywa Kenya hii ndio watu waingie broad base. Maandamano ilikuwa inafanywa ndio serikali itekeleze matakwa yetu, na matakwa yetu haikuwa kazi. In fact, this government begged us to be with them. We never wanted. We wanted serious reforms. Orengo, umekuwa kwa serikali tangu mimi nimezaliwa na kupata uko kwa serikali.
Bana nyie hamuna breaking news. Orengo amefukuzwa Kisumu.
Ati unataka revolution.
Watu wa one term wote wamefukuzwa.
Wewe unataka revolution gani? Sahii hata kuandika kwako ni shida, macho ioni, mapafu imeharibika, unaona?
Kwa matanga ya Rita, si Wajaluo wamefukuza watu wa one term. Kina Orengo wamefukuzwa.
Juu ya ile kanisa huko imeharibu mapafu. Leo hii unatuambia ati unataka revolution.
Watu vile wanafaa huko ni Wanga peke yake.
What the revolution my foot?
Amepiga Wajaluo na point. Point.
Sisi tuko busy na mimi nataka kuambia party leader wangu Dr. Oburu,
Si ndio?
Kaza nut. Kwa ODM kuna mchezo. Chairperson ya ODM, Her Excellency Gladys Wanga, ameshindwa kazi. Ati leo hii kitu kidogo hii ya wanaume ambao ni wa risasi moja, one round men, ati Linda Mwananchi, ati wao wanaona wako na nguvu na pesa iko ODM, tuko na rasilimali. Mbona chairperson hajaweka mikakati sawa ya kwenda grassroots movement? Ye kazi yake ni kuwanyanya tu, kutukana, kufanya nini. Gladys Wanga, mimi nataka kukupea challenge, si ati nakupinga, lakini mambo ya chairpersonship hiyo imekushinda, na tumeona wachia wanaume kazi ndio waendelee. ODM is a big party, lakini unacheza nayo unadhani ni suruali. Take your time na tupange mambo ya ODM na mambo iende. Otherwise usipochunga hata itakukalia vigumu kuimprove hapo gubernatorial seat yenye una defend. Asante.
Haziwezi kukama.
Hawa tumeona Atwoli Mr. Tumbo Kubwa amesema ati Waluhya wako kwa two term kwa sababu yako ako kwa serikali anasikia vizuri na Waluhya wanaumia, ati Waluhya wako sawa. We tumbo kubwa, nataka kukuambia hivi, hakuna Waluhya wenye wako kwa serikali, we ndio uko kwa serikali peke yako na hiyo matumbo yako kubwa. Ukikuja kwa ground, Waluhya wamekonda kwa sababu ya hali ya maisha, na wewe uko hapo una represent tu matumbo yako, upiganie the Luhya community, na unajiita ati wewe ndo mkubwa ya Waluhya, ati wewe ndo unapigania Waluhya. Mi sijaona Mluhya nimetembea kwa ground, hakuna Mluhya mwenye ameniambia ako kwa serikali ama Mluhya mwenye ako kwa two term. So wewe na hiyo matumbo yako sijui nini unatuambia. Wewe endelea kutetea matumbo yako venye umezoea. 2027 ikifika utolewe hapo. Atwoli ni mkubwa wa wafanyikazi Kenya mzima, yeye ndo COTU president. Ukiangalia hapa Kenya, madada zetu wanaumizwa sana wakienda ng'ambo kufanya kazi. Wengine wanaambiwa walale na umbwa, walale na nyoka na vitu kama hizo. Mkubwa wa wafanyikazi Atwoli hawezi ongelelea, hawezi enda hata mali kama Saudi Arabia angalie wafanyikazi wanaendelea aje. Hata hizi ingia kwa ndege, angalia wafanyikazi before waende ng'ambo wako safe kweli na wanarudi safe kweli, na penye wanafanya kazi wako safe ama wanateswa. Hizo vitu angalii. Kazi yake ni kulala na wasichana wadogo, kunyandua madema GenZ. Hadi mimi sahii naogopa kukatia wasichana juu naweza katia mtu ambaye mzee mkubwa ameshalala naye. Hiyo itakuwa ni kama laana inanipata.
Tisera.
Madem maGenZ ukiangalia siku hizi wako na mimba karibu wote. Atwoli amewanyandua nyandua wote wako na mimba. Hiyo tu ndo maendeleo yenye huu tumbo kubwa anaweza fanya. Hakuna kitu ingine. Alafu huo ndo mtu ambayo utapata Waluhya bado anampigia makofi, Atwoli two term, Atwoli two term, naenda analala na watoto wenyu. Sasa hadi watoto unapata mtoto hajamaliza shule ako na mimba. Ukifuatilia fuatilia, huo ni kazi ya Atwoli. Mkienda kwa polisi hiyo kesi inarukishwa kwa sababu ni mwanasiasa na amepachika mtoto wa shule mimba. So nashangaa ni Mluhya mgani anaweza kupigia kura? Na ndio viongozi ambao wanafanya Kenya badala ikae dalili ya kuwa Singapore inakuwa dalili ya Singapore. Kwa sababu kazi yenye anajua tu ya maana ni kukula pesa ya wafanyikazi na kupachika madema GenZ mimba. So sijui wafanyikazi nani atawahi wapigania kama huu mkubwa wenyu ako hapo tu yeye anajifikiria na kulala na wasichana wadogo kama Gachagua. Mi nashangaa sana hii Kenya. Workers wamekuwa wakiumia, wanaandamana, mshahara inachelewa, walipwi, wananyanyaswa kwa kazi. Wafanyikazi wanafanya kazi wanahitaji overall, kuna shortage of overall in Kenya. Vitu kama hizo ndo Atwoli nafaa ongelele. Aende kwa kampuni zote Kenya, amake sure wafanyikazi wako na overall na wanafanya kazi vizuri. Ye hiyo haoni. Haoni hiyo kazi ni kusema oh, Waluhya tuko two term. Tuko kwa serikali. Serikali ya matumbo yako. Tumia akili yako kama mzee. Unajua mimi nikiona wazee na najuanga ni mtu anaweza nipea advice. Lakini nikiona Atwoli Naona tumbo kubwa, naona mtu anakula shares ya wafanyikazi, naona mtu mwenye analala na wasichana wadogo. Akishachoka anawachia Gachagua. Juu Gachagua pia alikuwa na kesi ya kunyandua msichana mdogo na akamuua. So anashindana na Atwoli. Hiyo ndo kitu ambao tumeona wazee wako kwa hii serikali wanaweza fanya. So nashangaa nani ataipanga line kupigia huu tumbo kubwa kura? Wewe Atwoli, we ni one term. Na sijui kwa nini kwa hiyo kiti wewe ndo uko hapo. Tangu siasa ya Kenya ianze, hii kiti ya COTU haijaibadilishwa mtu. Kwani huyu Atwoli? Kwani Atwoli ni nani? Huyu jamaa kwani yendo kusema nini? Hiyo kiti itolewe na mtu mwingine apatiwe, mtu ambaye atajali kuhusu Waluhya, mtu ambaye atafanya kazi yake venye inapaswa, na mtu ambaye atajali kuhusu wafanyikazi hii Kenya. Ukiangalia Wakenya bado wakienda kupanda ndege, wakienda kazi za ng'ambo, wanakoniwa. Tukianza na huu conman wa kwanza Alfred Mutua, juzi juzi tu alikuwa anakula pesa ya Wakenya ambao wanaenda kazi ng'ambo, kwa sababu tunajua hiyo connection hawaendangi bure. Vitu kama hizo Atwoli angalii, which means Atwoli yeye pia ako kwa hiyo mrengo wa kukula pesa ya wafanyikazi hapa Kenya na kukula pesa ya Wakenya ambao wanapaswa kuenda kazi ng'ambo. Atwoli, nitakutoa kwa hiyo kiti na mtu mwingine aingie hapo bwana. Hatutaki ujinga this time round. Alafu maneno ya pili, nimeona Uhuru Kenyatta ameanza kunusanusa kwa hii serikali ya Kasongo. Sijui Uhuru Kenyatta nini unatafuta kwa hii serikali. Wewe ulishamaliza yako, ulishamaliza kumi kumi bila break yako ambao ni uizi bila break. Sasa sasa unanusa mapua yako kwa hii serikali ya Kasongo. Si wewe pia ulimalizia vibaya. Ulianza vizuri na ukamalizia vibaya. Bei ya unga, bei ya mafuta, hali ya maisha ilikuwa juu wakati ulikuwa unamalizia uongozi yako. After vijana kuenda kwa maandamano, bei ya unga iende chini na hali ya maisha ikuwe mzuri, vijana waliuliwa. Hiyo bado ni kwa sababu ya Uhuru Kenyatta. Alitoka kwa government ikiwa ameshaharibu, ikiwa ameshapora vitu. Sasa saa hii unataka kunusanusa tena kwa hii serikali. No wonder Kasongo akikasirika anatishia bibi yako. Unaona sasa hivi venye jamaa amenona kama hii muchwa tunaitanga nyailien. Jamaa amenona kama muchwa kwa sababu ya kukula pesa ambayo inapaswa kusaidia watu wa mlima. Uhuru Kenyatta, nataka kukuambia hivi, wewe serikali yako ilishaisha. Tuachie serikali sisi wenye tuko kwa ground to deal nayo, tuiambie ukweli.
Sawa.
Na ukiendelea na hiyo mchezo wako, ndo kwa maana unaona bibi yako anathreateniwa ovyo ovyo, kwa sababu umekataa kumind your own business. Sijui nini unataka kwa hii serikali. Wewe shughulika na familia yako, tamu yako ilishafika na ikaisha, na ukawacha uongozi ikiwa mbaya. Na ukiendelea na hii tabia itabidi umewekwa jela. Wewe ndio utakuwa president wa kwanza hii Kenya kuonja ndani, na hatutaki tukufikishe kwa hiyo limit. Serikali yako ilikuwa at least, lakini ulimaliza vibaya, so utulie, usiendelee kuharibu jina yako.
Ingia, ingia.
Kwa majina ni yawa.
Sawa, asante. Yeah.
Yeah, hapo umechapa poa.
Nimegonga poa.